Ninaona nguvu ya Mungu iko katikati yetu. Katikati yetu kuna Mungu anayeokoa na kuponya. Katikati yetu, madamu umekimbilia kwenye hii huduma, Mungu hatakuacha kama ulivyokuwa. Mimi nasema historia yako inabadilika. Historia ya maisha yako inabadilika. Kuna historia ya mtu fulani inabadilika hapa katika jina la Yesu. Kuna miujiza live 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 hapa. Haleluya. Ndio, unataka Mungu akutendee nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sabrina Charles Lwene.
Ndio, unatokea wapi?
Natokea kijiji cha Msisina.
Msisila.
Msisina.
Msisila, eh? Nini? Unataka nini?
Mimi nimekuwa na matukio mawili mazito ambayo yamenitokea kwa wakati mmoja. Mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 23 nilikuwa mjamzito. Nilivyotoka nyumbani kwenda kliniki. Nafika hospitali naambiwa mimba haionekani. Nimekaa hospitali siku 3, nikaja nikapewa huduma ya kupushi yule mtoto ambaye amefia tumboni. Na ndani ya siku 3 ndo akaja kuniambia kwamba mtoto amefia tumboni. Siku ambayo nimepushi yule mtoto nikawa katika hali mbaya. Kile kitendo cha kunionyesha kwamba mwanao alikuwa wa kike, sikujua kilichoendelea. Nikaja nikakaa siku hiyo nimepoteza fahamu kabisa. Siku nakuja kuzinduka naambiwa huko ICU Muhimbili, ilikuwa saa 9 usiku.
Pole sana.
Na nimepata fahamu nikiwa na mpira wa chakula na mpira wa gesi wa kupumulia hewa.
Baada ya siku ngapi?
Ndani ya siku 7 niko ICU.
Mungu amekutendea maajabu.
Nimetoka hospitali ndani ya miezi 5, miezi 6, mwezi wa 7 mume wangu akafariki ghafla.
Mume wako akafariki. Pole sana.
Basi ni hayo tu.
Ndio, sasa umekuja hapa, unataka Mungu akutendee nini?
Naomba Mungu, maana hii hali ya kufa watoto tumboni ni mara ya pili.
Mara ya pili. Sasa leo umekuja hapa, panda hapa kwenye madhabahu.
Naomba Mungu.
Utashika mimba. Maadamu umekuja hapo utashika mimba na mimba haitatoka. Kanisa, mnaamini hayo? Haleluya. Manake alikuwa hajielewi kwa muda mrefu, hata haelewi Muhimbili alifikaje. Kwanza ule uhai tu kwamba yuko hai, hilo ni jambo nzuri sana. Nani anaamini haya matatizo yaliyotokea simtokee tena? Mume amefariki, atapata mume ambaye hatakufa. Haleluya. Hizi madhabahu za shetani, na hiyo tunazungumza mara nyingi, watu wanaona kama mzaha. Hizi madhabahu hizi ambazo zimepewa ng'ombe, zimepewa kondoo, zimepewa pesa. Hata unapookoka, toa sadaka ya kuvunja madhabahu. Haleluya. Maanake shetani ana ng'ombe mbili tatu, Mungu ana buku jero, wapi na wapi. Haipendezi. Ukipata nafasi ya kuvunja madhabahu za shetani, zivunje. Okay, nyosha mkono tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, huyu dada afunguliwe kuanzia leo, iwe mwisho wa matatizo hayo katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa. Amen. Hii ndiyo ajabu ya maombi ya Boaz. Hayawagi marefu. Lakini nikisema shetani hawezi kupangua. Imekuwa katika jina la Yesu. Binti, mpende Mungu, mwamini Mungu. Miaka yako ni mingapi?
26.
26. Huu ni umri wa kuolewa kabisa. Utapata mume mwingine mzuri ambaye atakufaa na hapatakuwa na matatizo tena. Amen. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Nenda kwa amani.